Nasema ni fupi kidogo, wangeongeza kama mita 200 hivi ingekuwa mzuri zaidi.
Unajiona kwamba nguvu uwezo bado upo na
Hapo sasa hivi hata jasho hatujapata, inaisha.
Tumemwona mjukuu wako naye ukiwa uko naye kwenye gari ya mashindano, vipi naye ni mrithi mtarajiwa?
Na yeye anaendesha gari, lakini hao jamaa hawajamkubali bado, wanasema mpaka apate leseni ndio aendeshe gari, lakini yuko tayari. Tuendelee tu, tuwe na sprinti moja kila mwezi hivi, ndio itakuwa vizuri, watu wanapata mazoezi, wana enjoy. Nafikiri wakija kutoa ile hasira yao hapo mjini itakuwa safe place, itakuwa salama mjini huku.
Racing show juu. Bado kutu sana, navuta vuta handbrake baada ya kubadilisha gear, kwa hiyo bado kutu ipo nyingi sana. Lakini tuna enjoy. Nafasi mzuri tumepewa leo. Gari yenyewe ndio tumewasha jana. Ndio leo tunakuja kutoa kutu. Yeah.
Vipi, tutegemee Tanga?
Inshallah Tanga tunajiandaa, tuwaombe wadhamini wamekaa vizuri, basi Tanga tutakutana. Aise, nawashukuru sana waandalizi. Kwanza tunawashukuru tumepewa hiyo nafasi kama nilivyosema. Yaani hii tunatakiwa tufanye kabla, yani at least once in a month au kama sio once at least twice in a month. Ina attract madereva mpya na hii ni very safe. Unaona sehemu ndogo, ina security ipo, yani imeenda vizuri sana.
Vipi, nani ambaye aliyokupa ujasiri, ni babu ama baba?
Babu.
Babu. Kwa nini babu? Ameshawahi kufundisha moja mbili tatu labda
Amefundisha kwenye gereji.
kwenye gereji?
Mm.
Kwa hiyo tutegemee kwamba ni upcoming driver.
Sijui sasa.
Sema ndio.
Haya ndio.
Unaogopa
Sio nataka kumrisi babako.
Unataka kumrisi Pandya?
Eh.
Ndio tuna pole pole tunamfundisha, bado muda lakini pole pole tunamwani.
Ni mrithi mtarajiwa.
Ndio.
Shukrani.
Asante sana.
Sprint njia nzuri sana, sasa hivi imechimbika. Kwenye gari za mashindano wametuchimbilia, lakini safi, tuna enjoy.
Ya, nimeona wakati unaanza pale kidogo nilikuwa naona kama ilikuwa ina miss fulani au ni masikio yangu?
Na ina miss kishenzi, ina miss sana. Coil wire imekatika. So tumejaribu kuunga kijeshi jeshi tu hivyo hivyo. Sijui position, mimi naenda nimeitengeneza, tumeitengeneza Munge wamenitengenezea, wamenipa bana ni enjoy. So mi timing wala sijaenda kuangalia time. Nimekuja kuenjoy ile kidogo.
Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukasema kwamba ndio itakuwa chombo chako rasmi kwa ajili ya kupiga sprint.
Hiyo paka big boss Altaf Munge. Sijui labda akishapenda Ford ile aniachie hiyo.
Shukrani.
Hapa competitor wangu ni huyu hapo huyo. Mimi na huyu tunacheza hii.
Hali vipi bwana?
Safi, niambie.
Tumeona kwamba mkiwa mnashare katika hii chombo hapa.
Eh.
Vipi katika performance unaionaje kwa ujumla? Naweza kucompete?
Kwa ilivyo sasa hivi haiwezi kwa sababu ina miss nyingi sana hapa, alafu pia alignment haiko sawa. Kwa hiyo tuna struggle kidogo kuiendesha hii ile. Yaani kama nasema nakupa uendeshe hapa, utoboi nayo. Sababu breki zinashika za nyuma, mbele haina breki, kwa hiyo ni ngumu kidogo kuihandle by pikipiki. Sprint I think imeenda vizuri, well organized. Barabara kama unavyoona safi sana yani. Ziko wide, yani kila kitu ipo hapa. Japo ni fupi lakini watu nafikiri wameenjoy sana hapa.
Sawa sawa. Na vipi wazo lako kwa hizi siku za mbeleni zinazokuja, vipi tuendelee zaidi?
I think kuwe na sprint nyingi kwa sababu kuna vipaji vingi nimeviona hapa. Kuna vijana wengi ambao wanapenda kushiriki lakini hawana gari za mashindano, lakini wanafanya vizuri pia. Kwa hiyo I think wawe wanaifanya, yani kuwe na kalenda nzuri kwa ajili ya sprint kila mkoa maybe. Sio Dar es Salaam peke yake. Tanga, Morogoro, pengine Arusha wafanye, yani Moshi, wao wanafanya sprint kwa ajili ya kuamsha vipaji vya vijana ambao wako chini chini na gari zao za kawaida. Yeah, inshallah Tanga, okay, tumejiandaa kidogo, ndo tunafanya fanya kidogo masuala ya routing. Kwa hiyo hopefully soon itakuwa tayari. Waje kwa wingi Tanga kwa sababu ndio I think ndio event ya kwanza kwa mwaka huu. Kwa hiyo waje kwa wingi, gari zitakuwa nyingi hopefully. Madereva wengi nafikiri kila nimekuja hapa lakini kila mtu anauliza Tanga vipi ipo, Tanga vipi ipo. Kwa hiyo hopefully kutakuwa na madereva wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo inshallah itakuwa nzuri.
Shukrani.
Afwan.
Tifua mzee.
So mchezo humo ndani pako vizuri, tunashukuru Mungu, tumekuja tumeenjoy, japokuwa barabara imeharibika, lakini nadhani tumeenda vizuri.
Haya, kwa fununu nilizozipata kwa habari zangu za ndani kwamba hii chuma sasa hivi unaimiliki.
Ni kweli mimi na Raj tulikuwa karibu, kaambia basi, unajua yeye mwenyewe alianzia hapa hapa, kasema labda na mimi ndo muda wangu, kwa hiyo kaichukua na tunajaribu
Ndio. Sawa sawa. Na tumeona mwanzo sio mbaya katika hii circuit. Sasa hebu niambie mipango yako endelevu kupitia hii gari. Vipi zako?
kupitia hii gari. Mungu akipenda, Tanga sitowahi kwa sababu kuna vitu bado nasubiria kutoka nje, suit na nini na nini, but baada ya hapo tutakuwepo. Unajua kwa watu ambao hawajakaa kwenye gari za rally muda mrefu ni kama vile mpira, viungo vinachoka, inabidi unapasha pasha moto. So Tuangalie, tuongee labda na AAT kila baada ya miezi miwili. Pia tuangalie na NRC calendar. Tuangalie tuone kama inawezekana tuwe tunafanya hizi sprint kama kupasha au labda tufanye hata championship ya sprint pia. To be a good idea.
Mwanzo zuri.
Nashukuru.
Vipi, una chochote labda cha kuongezea kwamba wako mtaani?
Mimi nashukuru. Mimi
Wategemee nini?
waje tu, waje na wao pia kama walivyoona mwanzoni, uliona street cars barabara ilikuwa bado haijaharibika.
Yes.
Kwa hiyo waje tu kwa wingi, barabara imenyoka. Lakini baada ya hapo tena rally cars naharibu tena barabara. Lakini waje kwa wingi tu.
Karibu kwenye rally.
Asante. Nashukuru sana.
Shukrani.
Very nice, very well organized.
Yes.
Wa jumla wote wamefurahi na we're looking forward to do more.
Yeah, nimeona.
And naona tutapata, sasa hivi ilikuwa gari kama 32. Tutapata wengi next time. Leo jinsi wamefanya na wote, angalia spectators na magari, madrivers wamefika. Wakifanya mara kwa mara, it is going to engage. More sponsors will come in. The ground is good. So it's good. So kwa jumla, it should be happening every often.
Yes bro.
Yeah.
Mambo.
Bomba kabisa.
Ehe, niambie bro. Umeionaje sprint leo?
Ah, safi sana.
Eh?
Safi sana.
Umeona mwitikio vipi, unaonaje?
Safi, ni sehemu nzuri ya kutest gari. Maana long time hatuwashi magari nini. It's a good platform to come and try out. Unaona?
Naona umekuja umeiwakilisha vizuri.
Kawaida gari haiko sawa. Nilikuwa bado yani maandalizi mpaka dakika ya mwisho ndio kaona nifanye ndio.
Sprint ilikuwa nzuri sana. Napenda kukupa hongera the team who organized the sprint. Yani fantastic. The track was amazing, organization was amazing. We had a lot of fun. I hope to see more of this. Yeah, unajua ndo I like sections like this, mambo ya sprint, tracks like this napenda sana. Hairpins, corners. Yeah, nimeenjoy sana. Yeah, I think kwenye round ya pili nilikuwa na lead, lakini baada ya round ya tatu sijui, sijaona result bado.
Sprint ilikuwa poa, lakini gari imezingua clutch, gia zingii. Kwa hiyo lakini tumetest gari,
Vipi, ni kwamba maandalizi hayakuwa vizuri ama tatizo lilikuwa ni nini?
Tukujua maandalizi yalikuwa vizuri, lakini sasa ni vitu vya gari, matatizo ya gari tu yanajitokea.
Okay.
Ile na baada ya kupata ajali kidogo mambo yakuwa poa.
Poleni sana.
Asante. Sprint wameimanage vizuri na wafanye hivi, wakifanya hivi mara kwa mara madereva wataongezeka. Timu ya Mapiano tuko pamoja, na tukifika Tanga kuna kile kingoma chetu kitakuwa uwanjani.
Tambua kwamba timu ya Amapiano inakuangalia wewe na Matete. Ndio mnawakilisha.
Tuko timu ya
Ukiacha timu nyingine.
Una bahati leta gari, una bahati leta gari.
Mapiano ni wengi zaidi.
Ningekuaibisha wewe. Ningekuaibisha sana.
Saki vipi?
Nilimwambia huu uwanja wa watoto wacheze.
Sawa.
Tukutane Tanga.
Huyu ni Mswaki na maneno yake mengi tu, lakini hatuwezi hata mara moja.
Au sio?
Sisi Amapiano tuko juu na tutamuonyesha. Karibu Tanga ataona mambo yetu. Sprint ni muhimu sana, ingekuwa ni vizuri ingekuwa zinafanyika kila mwezi ili kuwasaidia madereva wetu.
Ilikuwa na
Kuna vijana ambao wanataka kuingia kwenye huu mchezo, sasa wanakosa muda wa kufanya mazoezi. Mazoezi ndio hapa, tukiweka sprint angalau kila mwezi tukapata sponsors wakiweka nguvu kwenye hii, itatusaidia na tutapata vijana wengi kwenye huu mchezo.
Shukrani.
Ndio, gari ilikuwa na shida ya clutch kidogo, kama nimesema ngoja tupaki tu tusiumize gari. Na event ilikuwa mzuri sana, entries zilikuwa nyingi, mzuri sana kuangalia watu wote ambao wamekuja, wote wameenjoy. Kwa hiyo imeenda vizuri. Ndio, nitaka nije na gari yangu ya hivyo, lakini tumesema acha tusubiri Tanga kwa ajili ya ile. Kwa hiyo tunasubiri Tanga sasa.
Mimi nadhani kikubwa ni waambie Watanzania kwamba mchezo wa mashindano ya magari ni mchezo kama michezo mingine, lakini pamoja na kwamba ni mchezo kama mchezo mwingine, pia ni mchezo salama. Nadhani bado wengi wana mashaka ya kwamba hauko salama, ajali. Niwahakikishie kwamba michezo hii imeshachezeshwa miaka nenda rudi, na ajali zinazotokea ni chache sana, kama ambavyo kwenye mchezo mwingine wowote ajali inaweza ikatokea. Lakini usalama unazingatiwa na unapewa kipaumbele sana kwenye mchezo huu, na kama umeona leo watu waliokuja kutazama ni wengi. Hii inaonyesha kwamba umeanza kukua, ufahamu wa mashindano ya magari umeanza kukua nchini kwetu. Na nchi kama Kenya na Uganda ni mkubwa sana. Yani nadhani sasa hivi mashindano ya magari yamezidi hata michezo mingine. Yani unakuta kama mchezo wa mpira wa miguu, yani football, iko chini. Yani inapotokea kuna mashindano ya magari, yani ile hype ile ni kubwa. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania waanze kuelewa mchezo, alafu na wao waanze kushiriki. Unajua vipaji vinaanza kwenye michezo kama hii. Kwa hiyo ikifanyika mara kwa mara inasaidia kuweza kupata vipaji vipya.
Na tumepanga hivyo kwamba kuanzia sasa kila baada ya mwezi mmoja, yani by monthly, kila baada ya mwezi kutakuwa na rally sprint, ili tuwape muda madereva kwa ajili ya rally ya kwanza. Yani mwezi huu unakuwa rally, mwezi unaofuata sprint, rally, mwezi unaofuata sprint. Kwa hiyo sasa hivi waambie tu watengeneze magari yao yakae tayari. Mchezo sasa hivi kila baada ya mwezi tutakuwa hapa. Mimi naomba tu niwashauri watu madereva, kwa sababu kama ulivyoona hazikuwa magari ya mashindano peke yake. Kuna category kama tatu. Kuna zile buggies, kuna street car, yani street car ni wewe una gari yako, either umeiweka breki vizuri, umeitune, unaweza kucheza, na wale ambao wameziandaa kama kwa ajili ya mashindano pia wanacheza. Kwa hiyo mtu asiye muoga akafikiri labda hii lazima niwe dereva wa rally ndo niingie, hapana. Hii hata street cars zinaingia. Kwa hiyo mimi niwaombe tu watu wengi ambao unajiona una mkono wa kuendesha, unajua vizuri kupiga gia, uwanja ni wako. Na hizo gari zote sio zote ni manual. Hapo kama tumeona kuna zingine zilikuwa auto. Kwa hiyo pia usione mimi na auto, tumeona Toyota Crown zilikuwepo hapa, kulikuwa na Glanza, umeelewa, kulikuwepo na Toyota zingine. Kwa hiyo hizo zote watu wasio na wasiwasi, kwa sababu kuna mwingine anaona mpaka niwe na Subaru au mpaka niwe sijui na hivyo au mpaka niwe na gari gani. Ushauri wangu ni kwamba hii ni kwa kila mtu. Wewe ambaye unaona una karama na una kipaji au unapenda huu mchezo, usiache kushiriki ili tuzidi kupata kukuza huu mchezo na kuongeza idadi ya washiriki. Nadhani kikubwa kama tulivyosema labda muda kwenye kuanza, nadhani hiyo imekuwa changamoto na hii inasababishwa na wengi kuchelewa kufika. Unakuta pia ni madereva wengine wanachelewa. Kwa hiyo nadhani na pia saa nyingine unakuta hawa wanaokuja kuangalia kuwapanga, mtu anaona amewekewa sehemu ya kukaa lakini anataka kusimama barabarani. Kwa hizo mambo ya security, kuweka vitu sawa huwa vinachelewesha muda kidogo. Kwa hiyo nadhani kwenye mapungufu hasa tuzingatie maeneo hayo. Tukiweza tutakuwa tumeweza kuboresha zaidi.